Soso. Njoo kwanza. Saa yangu iko wapi? Mimi nataka kutoka.
Wewe sasa ulikuwa na mwenyewe?
Kwani mimi si nitakuwa nimevulia humu ndani? Nimevulia wapi sasa mimi?
Karibu.
Habari zenu. Usiondoke. Samahani. Nilikuwa nahitaji kuongea na nyinyi wote wawili. Naomba radhi, najua sio ugeni rasmi, lakini pia mtanisamehe kwa ambacho nitakizungumza.
Sawa. Ongea haraka haraka, maanake umenikuta na safari zangu hapa. Nataka kutoka.
Unataka kuelekea wapi? Na mkeo anajua unapotaka kwenda?
Naelekea kazini. Na kwa nini unaniuliza maswali kama hayo?
Eti ni kweli mmeo anaenda kazini?
Eh, anaelekea kazini.
Sawa, nilikuwa nahitaji muda wenu mwingi sana kuzungumza na nyinyi.
Tunashukuru kwa ugeni wako ambao sio rasmi. Lakini nakuomba fanye kitu kimoja, eh? Ondoka.
Sasa naomba nipatie hata dakika 5 tu.
Sawa, nakupa dakika 5. Zungumza haraka haraka uondoke.
Nimeona umetazama mkono lakini hauna saa. Ulikuwa unatafuta hii? Eti unakumbuka chochote kuhusu hii saa?
Kelvin.
Jamani, si nimetoka ndani humo sasa hivi. Wewe unaongea ukamaliza mke wangu. Na wai kazini unataka nini tena?
Bwana, hebu leta mkono.
Mkono umefanya kumbe sawa.
Mume wangu, mimi nilikupa hii saa ni mradi usichelewe kurudi nyumbani. Na pia usisahau, na maana ukisahau saa umenisahau na mimi. Nashangaa umesahau. Unajua kama unanisahau na mimi. Unanikwaza.
Nisamehe mke wangu. Unajua kichwa changu sasa hivi kina mambo mengi sana. Sio na mambo yanavyonipeleka puta ya kazini. Kwa kuna baadhi ya vitu muhimu kama hivi nasahau. Yaani kwanza sijui leo nilikuwa naendaje kazini bila saa. Ila nakuahidi next time sitosahau. Sawa? Nakupenda. Usisahau. Niambie mke wangu, mambo vipi?
Safi, mzima.
Mimi mzima, uko poa?
Niko poa, sijui.
Mimi niko sawa. Sasa naona kama sitorudi leo.
Kwa nini sasa mume wangu?
Nisamee mke wangu, ni muhimu kumaliza kazi. Si unajua mamangu.
Sasa mimi nimepika chakula kizuri kwa ajili yako afa urudi. Ndio nini sasa? Haya sawa. Kazi njema mume wangu.
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia.
Soso. Soso.
Abe.
Ah, jamani. Hujasikia sauti yangu hata harufu hujaisikia? Huwezi kunusa harufu ya mume wako eti?
Pole mume wangu na kazi.
Asante, na nimechoka kweli. Bosi wangu sasa hivi ni mtata wewe. Yaani huwezi kuamini mpaka saa 11 alfajiri mimi nafanya kazi tu. Kaingilia huku, katokea huku, kaingilia huku, katokea huku.
Pole mume wangu, ndio wanaume wenyewe.
Ah, kama wanaume wenyewe ndio huo, mimi utanishinda kwa kweli. Hebu andaa matunda. Kaandae matunda wewe, unashangaa nini? Afu niandalie na maji nioge. Bado upo? Hauendi?
Bado ukumbuki? Najua unatamani kusikia chochote kutoka kwa mume wako, kama mimi ninavyotamani kusikia mengi kutoka kwake. Lakini kama bado ukumbuki chochote, acha mimi niwahadisie.
Baby, mbona usogeze muda kidogo?
Ila haiwezekani, itakuwa ngumu kwa sababu nimeshaandaa akina James, akina John, wote wananisubiri. Ni lazima leo tusafiri.
Sawa baby, lakini nitakumisi sana.
Hata mimi nitakumisi pia. Lakini hata kwa mbali sana, kwa sababu sitakuwa nasikia sauti yako, tutakuwa tunawasiliana kwenye simu.
Basi sawa, hamna shida.
Lakini uwe makini. Sio tena nakupigia simu huko nyumbani, oh sijui niko wapi, niko wapi. Ah ah.
Bwana baby, usijali.
Nakuamini sana.
Nakuamini pia.
Nakupenda sana.
Salama. Baby, bye.
Okay. Kwa kuna kitu nimesahau mzee wangu.
Kwa tugeuze.
Turudi.
Naomba kutoka haraka haraka.
Baby, nilitaka kukuambia tu huyu bogi kashaondoka. Ni wakati wako sasa wa kutamba. Ah. Njoo bwana mara moja. Huyu hana chake tena, maana nishachoka kupaka mashombo mimi. Nima basi uje haraka. Okay, sawa.
Kumbe sijawahi kumridhisha. Kumbe nampaka shombo tu. Napambana, nahangaika, natafuta sana hela, yote nimridhishe yeye. Lakini pia tukiwa kitandani nafanya kila njia. Brother, Nikajituma, ananiambia najisikia raha, unanifikisha na enjoy. Mume wangu hapo nimeridhika. Kumbe ananidanganya, ananidanganya, nimemsikia kwa masikio yangu. Sasa mimi namjali yeye kuliko familia yangu, nashindwa kuijali familia yangu, namjali yeye. Lakini mimi mbona nakuwa mkweli kwake? Lakini yeye anashindwa kuwa mkweli kwangu. Eti haniridhishi, anipaka shombo.
Pole sana ndugu yangu. Unajua kaka, ukizungumzia wanawake, mimi tayari nilishaachana nayo mambo muda mrefu sana, kwa sababu wanawake hawaeleweki kaka. Yaani mpaka sasa hivi naamini ule msemo wa wahenga kwamba wanawake wote mwalimu wao kipofu kaka. Yaani mwanamke unaweza ukampa kila kitu kaka, ukampa gari, ukampa nyumba, ukampa pesa, ukampa amani ya moyo, ukampa mapenzi, ukampa kila kitu. Yaani hamna kitu kinachouma kaka. Wewe unanunua gari, inapata tatizo, unatoa pesa ya kuipeleka kwa fundi, alafu fundi anaitengeneza ile gari, anauona mwili wa mke wako. Haya ndo mapenzi kaka. Kwa hiyo mimi nadhani ungerudi nyumbani, ungejaribu kuzungumza naye.
Braza, hiyo ngumu sana. Sasa mimi nimeishi na mwanamke wangu kwa upendo sana, nimeishi nikimjali miaka yote, tumeishi kwa furaha. Kwa hiyo mimi sitaki ajue chochote, mimi sitaki ajue kama mimi nimejua, nimesikia kila kitu alichokuwa anakiongea, sitaki ajue. Unajua kwa nini? Kwa sababu napenda. Mimi ninachokuomba brother, najua wewe ni mshikaji wangu sana sana brother. Mimi naomba unisaidie kitu kimoja tu ambacho nitakuwa nitashukuru,
Chochote kaka, chochote.
kwamba mimi naomba nikae kwako kwa siku hizi ambazo anajua mimi nimesafiri, alafu then tarudi
Vipi kuhusu safari yako?
safari, nitawapigia simu, nitawapigia simu, nitawapigia simu, nitawaambia kwamba mimi nimepata udhuru, nimepata udhuru, kwa hiyo sitaweza kufika. Nitawaambia hiyo, utanielewa, lakini mama, siwezi kwenda nyumbani, siwezi kurudi nyumbani, siwezi kumwambia.
Basi basi kaka, basi. Pole rafiki yangu. Pole sana rafiki yangu. Sema usijali. Mi kwangu hakuna shida yoyote. Na nafikiri unajua mi ni msela. Nani rafiki yangu, alafu una matatizo.
Kwa hiyo karibu muda wowote ambao utamaliza matatizo yako, utaendelea na ratiba zako nyingine. Pole sana ndugu yangu. Basi karibu ndani.
Asante.
Najua ushampata unayempenda, wezi nisamini, wezi nisamini.
Sasha, unanipenda
Nakupenda mume wangu.
na haujutii, unafurahia haya maisha ambayo tunaishi.
Ndio. Na nakupenda mpaka kufa.
Kwa nini umenisaliti? Ulisema kuwa sikuridhishi na kupaka shombo. Sasa inabidi uende kwa mwanaume ambaye anakuridhisha. Inabidi umfuate huyo mwanaume ambaye yeye anaweza kuikata hiyo shombo. Vipi Sasha, umesahau kila kitu eh? Umesahau kuwa nilikuahidi sitaweza kukuumiza. Umesahau nilikuahidi sitaweza kukusaliti. Na nilikwambia nitaidumisha furaha yako mpaka kufariki. Lakini wewe leo unisaliti. Tena umenisaliti katika chumba changu. Sasha, umenisaliti kwenye kitanda changu. Na umenitusi. Fanya ujiandae nikupeleke kwa yule ambaye unayempenda. Kula. Nimesema kula. Sasha. Sasha, najua ulinisaliti. Ulinisaliti ukatembea na huyu bwana. Lakini wewe bwana ulimsaliti mkeo, ukatembea na mke wangu. Unajua ina maana gani? Ina maana sasa kama nyinyi mnapendana, tuwaache moyo wote.
Chomaanisha yaani Sasha ataishi humu ndani na wewe, alafu mimi